Harakati za Bongo.
Mambo vipi?
Pendeza sana.
Thank you.
Umechukua muda gani kujiandaa mpaka kuja hapa?
Mimi unlike wanawake wenzangu, I say naweza nikachukua kuvaa tu nusu saa hii, kupaka makeup napakwa. Kwa hiyo naweza ikachukua hata an hour. Yeah.
Nakakuvalisha leo?
Leo nimevalishwa na fundi wangu mmoja yuko Kinondoni anaitwa Kemi.
Okay. Umekuja kwenye issue ya Nandy. Of course, unajua Nandy ni msanii ambaye amekutangulia kwenye music. Kuna kitu gani ambacho umejifunza kwa Nandy mpaka saizi katika muziki wake na wewe wa kwako?
Kwanza kuhustle, kutokubweteka, kujituma, kujiamini, kuweka juhudi japokuwa mtu ana kipaji tayari, vyote hivyo, lakini pia kuna discipline, ana whole package Nandy.
Nandy.
So yeah, mimi namtakia all the best. Na leo ni siku yake ya kuzaliwa, tumekuja kusherehekea kama unavyoona tulivyopendeza. We are also happy for her.
Okay. Na tutegemee kitu gani kikubwa kutoka kwako ukiacha nyimbo ambayo umetoa saizi?
Of course kazi nzuri bado zipo nyuma yangu, zipo nyingi sana za kutosha, kwa sababu nikiangalia support watu wanayonipa napata ile nguvu ya kufanya kila siku kazi mpya na kazi nzuri. Kwa hiyo nyingi sana zinakuja na nzuri.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Tunafahamu kwamba wewe ulishakuwa na mahusiano ya karibu na aliyekuwa mtu ambaye anaishi na babako Lady Jaydee, na hivi karibuni amefanya launch ya album yake na alishazungumza kwamba yuko tayari kufanya collab nawe.
Yeah.
Ushawahi kumtafuta maybe labda mkakaa mkazungumza mfanye kitu kizuri, kwa sababu yupo pia kwenye industry ya music?
Okay, zaidi ya kutafutana kwenye salamu tu, mambo poa, hatujawahi kuongea chochote kuhusiana na mziki, ila kwa sababu wote kwa sasa hivi ni wasanii, mimi nimeshakuwa msanii japokuwa nimeanza mwaka huu. Vitu vinaweza vikatokea. Of course, yani collaborations zitaweza kuwepo kwa sababu wote tuko kwenye industry moja, so sio kitu cha kustaajabisha.
Lakini before hujaanza music ulikuwa unatamani siku moja uje kufanya kazi na yeye?
Yule ni mtu ambaye tayari nilishaishi naye, kwa hiyo sio kitu kikubwa, yani hata kama nikitaka kumuuliza au nikitaka kufanya naye, it's not a big deal kukaa nikamwambia bwana nina 1 2 3 4 naomba tufanye kitu, sio kitu kigumu.
Na wakati unaishi naye alikuwa anajua kwamba una talent ya kuimba wewe?
Yeah, in fact, yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikigundua kipaji changu na kukiweza kukiweka kwenye msingi mzuri kukiendeleza.
Okay. Kwa kuna nyimbo yoyote ambayo kusaidia kuandika?
Kwa sasa hivi hapana, lakini kwa enzi hizo alikuwa anaonyesha vitu vingi, nyimbo nyingi ambazo yeye mwenyewe alikuwa anaandika.
Yeah.
Yeah.
Nandy pia ndio albamu yake ambayo inaitwa, umeshatoa nyimbo kadhaa. Wanafanya uzinduzi wa album saizi, wanazo katika platform za digital. Ukiwa kama Kareen umejipangaje? Sababu thamani ya msanii kwa saizi inapimwa kwa album, au ukitaka kujitangaza kimataifa zaidi, watu wabidi waangalie album yako.
Yeah. Yes.
Tutegemee nini kutoka kwako kwenye swala la album?
Hii napenda kutoaga mfano mara nyingi sana. Wakati natoa wimbo wangu wa kwanza, nilikuwa sijui napelekaje redioni, na upelekaje wapi.
Are you serious?
Yes.
Licha kwamba babako yuko kwenye media.
Yes, nilikuwa sielewi nitampelekea nani kwenye redio, nani mhusika, nani na nini. Kwa hiyo kila ninavyozidi kutoa wimbo au kila ninavyozidi kufanya kazi ndo nazidi kujifungulia channels kwamba hapa kumbe lazima utapita hapa, unakutana na the best person ambaye anahusika na hicho kitu kabisa specifically kuliko yule mtu wa nyuma yake. Kwa hiyo naamini hata ikija kipindi cha kutoa album nitakuwa nimeshapata support kubwa ya kutosha na connections zote ambazo zinahitajika. Yes, kwa sababu nguvu pia ambayo iko nyuma yangu naamini ni kubwa.
Harakati za Bongo.
Yo.